Barabara mtazamaji wetu wa MTV na msikilizaji wetu wa MTV Radio.
MTV, taarifa ya habari.
Hii unaosikiliza ni MTV kutoka Afrika Mashariki. Jina langu niite Oliver Nyeriga kutoka Tanzania.
Jiunge nasi Malivika TV.
Taarifa kuu siku ya leo ni mapigano kuendelea kati ya M23 na makundi ya wazalendo huko Masisi, Kivu Kaskazini.
Hapa kwenye tunafika ni santre ya Kibarizo. Mimi ni General Nyasi wa Muvuma ANCDH bare AFDP. Kulikuwa kumepita siku nyingi wateroriste wa M23 wanadhibiti Kibarizo msheferi ya Bashari. Kwa sasa tunawaondoa kurisasi. Hii ni santre ya Kibarizo yenye mnaangalia kusikuwa kujitapa au vitu fulani. Kibarizo ni bongo. Deja tuko ndani ya santre ya Kibarizo hapa, adui tuko na mfuatililia, tutaenda mpaka mwisho, tutatia silaha chini wakati adui atakuwa ameshakuwa ndani ya Rwanda. Tutaitika wito wa rais wa kutolewa ndani ya DDRRC kutudemobilize, lakini kama kabla adui hatoka ndani ya Kongo hatutatia silaha chini. Hapa ni Kibarizo njo tunasimama, kesho tutakuwa mbele Kichanga. Basi danganya njo wangari musantre, hapana. Sawa, tunawashukuru. Tutaalika chef de groupement wa autorite wake wote warudie ndani ya mingini na wakazi warudie. Sawa, merci.
Mashariki mwa Kongo, MTV inazungumza na Tobia kutoka mashariki ya kiraia Kichangani wilayani Masisi.
Leo yani Masisi kwa nyakati kama na hizi inakuwa mashambulizi sasa, wazalendo yaani wapatriote wanapenda ndosha hawa wa M23 sababu wanaona jeshi la FARDC linaendelea kuwanyamazia na wao wanaona hawataweza kubaki huko, wakiona milima inakuwa kwa uongozi ya hawa wanamgambo wa M23 RDF, na wao sasa wamejikusudi kugombana na wao na wanaendelea kuwatosha kwa maeneo fulani fulani sawa vile Kibumbu, Busumba, Kibachiro, Kilolirwe, Burungu, ile nafasi zote wanapigana na wao na wameweza kuwahamisha. Lakini sasa shida yenye inaonekana ni kuona jeshi letu, sababu jeshi letu ndilo linafunzwa kwa kutunga eneo, kuchunga mipaka ya nchi, wananyamaza na hawakuja kuchunga sasa raia kwa maeneo kama na hizo na sasa hawa wazalendo wao wanajigharamia wenyewe na hawana uongozi fulani, wanatenda sasa vitendo vyenye havifurahishe wakaazi, sawa vile kupora mifugo, kuua waraia, na ile inaleta shida sana kabisa kwenye eneo. Tungelomba serikali yetu ya Kongo ifanye juu chini, iweke utawala kwa eneo kama na hizo, utawala upate nguvu na vita, wao ndio wakamate vita kwa mkono, sababu wao ndio wako pale kwa kupigana, sababu wanapokea mshahara ni kutoka wa raia, wanaishi kutokana na raia. Ni kusema jeshi letu ndio lingeweza kufanya kazi kama na ile na kuleta ile mpangilio ya kugomboa maeneo yenye kushikiliwa na hawa wanamgambo wa M23 RDF.
Lakini jeshi la serikali linasema kwamba linaheshimu mikataba mbalimbali waliokubaliana Angola pamoja na Burundi.
Hii mikataba kabisa haina mafaa kwa wakaaji, sababu tunaona wenye kufaidika kwa mikataba ile ni mwenye kuwa na nguvu, na mwenye kuwa na nguvu ni yule mwenye kukamata ardhi ya Kongo. Na wakaaji sasa wanajiuliza watakamata ardhi ya Kongo mpaka lini? Na kama mikataba inakuwa ni kusema wanaendelea kukamilisha ile yenye M23 RDF inaendelea kufanya kwa maeneo kama na yale, na ndio maana tunasema ile mikataba kusitisha mapigano ni uzembe, maana yake inaonyesha kuwa nchi yetu ya Kongo FARDC hawana uwezo ya kupambana na hawa wa M23 RDF, na ile ndio inaleta hofu sana kwa wakaaji.
Jeshi la Kongo FARDC likisema halihusiki kwa mbali ama kwa karibu katika mapigano hayo na kuwa wanaendelea kuheshimu mikataba ya Angola. Hayo ni pamoja ni kwamba serikali ya Kenya inaendelea na uchunguzi kuhusu ugonjwa usiojulikana. Dennis Chisaka na taarifa zaidi kutoka Nairobi.
Mamlaka ya afya nchini Kenya inachunguza ugonjwa usiojulikana baada ya zaidi ya wanafunzi 90 wa shule ya upili ya Eregi kulazwa katika hospitali mbalimbali kaunti ya Kakamega iliyoko magharibi mwa Kenya karibu na mpaka wa taifa jirani la Uganda. Wanafunzi walionyesha dalili za maumivu ya magoti na walikuwa na ugumu wa kutembea. Waziri wa afya katika kaunti hiyo ya Kakamega aliyetembelea shule hiyo aliwaambia wazazi waliokuwa na wasiwasi kwamba hali imedhibitiwa. Alisema wanafunzi wengine watasalia shuleni. Hata hivyo, jioni ya leo mamlaka ya afya imeagiza shule hiyo kufungwa kwa muda usiojulikana, hali inayoashiria kuongezeka kwa ugonjwa huo.
Hao wanafunzi walianza na shida ya kuumwa na miguu kutokea kwa magoti, alafu wakashindwa kutembea, hawatembei vizuri. Kutoka hapo wakapeleka kwa hospitali zile nimetaja, na kwa saa hii wamelazwa kwa hospitali.
Wazazi wa wanafunzi hao walioathirika nao walikuwa na haya ya kusema.
Kuna mwalimu alishika simu yangu kujaribu kuangalia kwa wall ya class ikawa imefungwa. There is no way tungeweza kucommunicate. So sijaweza kulala usiku.
So far tujaambiwa ni nini, hawajui ni magonjwa yapi, na watoto wako na wasiwasi. So sisi tunaomba kama wazazi, wale watoto ambao bado wako shuleni hawako affected, twende nao nyumbani.
Sampuli za damu zilitumwa kwa maabara katika kaunti jirani ya Kisumu na mji mkuu wa Nairobi. Matokeo ya mwisho ya kubaini chanzo cha ugonjwa huo yanatarajiwa baadaye kesho. Kutoka jiji kuu la Nairobi nchini Kenya, Dennis Chisaka, MTV.
Jiunge nasi Malivika TV.
Tukitoka Nairobi tunarudi DRC, hasa wilaya ya Beni ambako wakimbizi wa ndani waliokimbia makazi yao baada ya kushambuliwa na makundi yenye silaha kinyume na sheria ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo waishio wilayani Mambasa mkoani Ituri walalamikia magumu wanayopitia tangu kuzuka kwa vita katika vijiji vyao wilayani Irumu. Gelman Hassani Kewele anaripoti zaidi kutoka Beni, Kivu Kaskazini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Baadhi ya wakimbizi ambao tumekutana nao walalamikia magumu wanaopitia tangu kukimbia makazi yao.
Tuko bakimbizi hapa, tukunateseka, hatuna kitu kulalia, hatuna kitu kukulia, tukunafaa parajuru nyumba batuletea nyumba iko navuya kwa msaa, mutusaidie basi tule tu ya kwanja. Tulikimbiaka toka Irumu tafika Bamande, Bamande yetu tunafika Mambasa, tunafaa parajuru. Kama hatufai parajuru na siku ile tutalala njaa na mavazi haiko, tukwateseka na watoto.
Twafikia kupapa hata tunatoka tena pale tusokia fikia mpaka huko. Hali ya mzuri haiko huko, tukuteseka. Kwanza ya chakula njo sema anakuwa magumu magumu na batoto, mavazi haiko, masomo vile haiko. Maombi yangu alikuwa tunjo usalama kwanza, angekuwa tu mambo tusateseka.
Kopo Aklimali, msimamizi wa wakimbizi katika kambi hili la Mambasa mkoani Ituri, asema hadi sasa hawajapata msaada kutoka kwa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hata kwa mashirika ya kihutu.
Wepe kunaangalia hali yenye tuko amo ni hali ya mubaya sana. Msaada yolote hatuyapata msaada. Mais pour le moment mu abri moya juu ya ba nouveau mu abri moya muko nakuwa 4 ménages. Lakini kusema ke tushapata msaada fulani ya chakula hakuna hata kitu moya. Magonjwa wepe kunaangalia mukila abri uko nakutanisha mayani njo tuko napikanisha watoto wana biko na bakunyisha musawa dawa, hakuna dawa mwa fulani.
John Vuleverio, mwanaharakati anaotetea haki za binadamu eneo hilo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, aomba viongozi wa serikali kuboresha hali ya usalama.
Tunaomba salama irudi mahali ambapo wale watu wanatoka, kwa sababu kama wanapata salama, kama security inarudia huko, wataweza kurudia makwao pasipo shida na wataendelea kufanya kazi zao namna walikuwa wakifanya nyuma na kila mara.
Haya yajiri wakati tumekutana pia na Aosomboko Fils, kiongozi wa usultano wa Babila Bakwanza, na hapa amesema wakimbizi wamekuwa wengi na wamekosa kyokyote, ndiyo maana ameomba mashirika za kihutu kuwajia kwa msaada.
Kuchunga wakimbizi kwa kila mtu njua aliteseka, mambo ya kujitafutia kula, mefasa kulala na babirota yote ya chefferie yote niko ndani pale jinsi kama huko ONG chakula haiko, watu wateseka sana. Ke wa kiongozi ya huko tunabachunga tunacha tuna kapasite ya ube pesa.
Mambasa ni wilaya inayopatikana hapa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kusini mwa mji wa Bunia, mji mkuu wa mkoa wa Ituri. Jeremy Hasani Kiawere, MTV Beni.
Tukitoka Beni ambako barabara ya Mbau Kamango wilayani Beni iko katika hali mbaya, ni mojawapo ya barabara mkoani Kivu Kaskazini inayounganisha DRC na Uganda kupitia tarafa ya Talinga. Kuliko kufanya saa 8 magari yanafanya kazi ya wiki moja au mbili ili kufika Nobili, mji wa mpakani, umbali wa kilomita 90.
Unapotokea jijini Beni sababu ya vishimo vilivyojaa maji machafu ya mvua, hali ambayo imeathiri vibaya shughuli za kibiashara. Na maelezo zaidi ya mwandishi wetu Erikson Luhembwe.
Wadadisi wa masuala ya usalama wanahofu kwamba hali hiyo inaweza kuchangia pakubwa kiusalama, hasa wakati huu ambapo jeshi la Uganda UPDF na lile la Kongo zakabiliana na watuhumiwa waasi wa ADF, na kuomba serikali kutafutia tatizo hilo ufumbuzi wa haraka. Jacob Kando ni mwanamemba wa shirika la madereva wilayani Beni, ASECO.
Masimu zinaanzia ku 28 mpaka Kamango, bamotari biko nalala 2 jours, kesho yake ndio na sabeni. Magari zikakazana ziko namaliza nini semaine à 2 semaines zinafika hapa. Sasa tuko na susia kutengeneza barabara kusudi watu wapite mzuri na mgini iendelee.
Mkuu kiongozi wa wilaya ya Beni kipindi hiki cha muda wa dharura, Kanali Charles Omeonga, aomba wasafiri kuwa na subra.
Oui, la route est dans cet état-là, mais on ne croise pas les bras.
Ni kweli barabara iko katika hali hiyo, ila hatujapachika bado mikono.
Hein. Quand l'État congolais a pris l'initiative d'ouvrir cette route, l'État congolais avec son armée a essayé d'arranger cette route praticable.
Pale serikali ya Kongo ilipochukua hatua ya kufungua hiyo barabara kupitia jeshi lake, ilikuwa safi. Alafu tulipokabidhi kwa kampuni binafsi haikuweza kulinda hiyo barabara isipokuwa kupokea pesa peke yake bila kazi yoyote.
Alors aujourd'hui, quand on a donné aux attributaires, il ne savait pas comment entretenir cette route, il a bouffé rien que l'argent.
Mnamo siku chache kazi itaanza.
D'ici quelques jours, les travaux commencent.
Tatizo hilo limesababisha baadhi ya wanabiashara kupoteza kutokana na hali mbovu ya barabara Mbau Kamango. Erikson Luhembwe, Beni, MTV.
Tukitoka Beni tuelekee Goma ambako raia wa Kongo wanaombwa kulinda mazingira vizuri na kuepuka kula nyama ya pori, kujikinga na magonjwa yanayoambukizwa kutoka kwa wanyama. Moses Kasonia ana maelezo zaidi.
Akihutubia wapasha habari katika mji wa Goma, Ziwa Efrem, inspekta anayehusika na uvuvi na ufugo mjini Goma, aliwaita kuhimiza raia wenye kufuga nyama nyumbani kwao kuzilinda vema ili kuepuka maradhi kadhaa.
Bajiabstenir kwanza kunyama ya pori. Kuko magonjwa yenyewe wanaita leo variole du singe, iko hapa pembeni na sie Maniema. Or magibier mingi zinatoka Maniema. Batu baache kula nyama ya pori paske ile magonjwa iko très dangereuse, inaleta vivimba surtout mu mikono na migulu. Magonjwa kabambi tunaogopa kwa pusi na imbwa ni hii wanaita mkifransa rage. Donc kama unafuga pusi, kama unafuga imbwa au kuna animal mwa de compagnie sawa chimpanzé, sawa makako, kila mwaka inafaa unaipatia kato, donc vaccin contre la rage. Haifai kula kila nyama yenye najifia, haiko nyama kukula.
Upande mwingine, tulizungumza na mmojawapo wanaohusika na mazingira, alidai kuwa kuna mahusiano mkubwa kati ya mazingira na magonjwa yanayotokana na manyama. Salumu Kasereka.
Juu unaangalia manyama inaishi ndani ya mazingira na sisi binadamu tunaishi ndani ya mazingira. Ndiyo maana tunaarifu watu walinde vizuri mazingira. Kwa wale watu ambao wanakaa na nyama nyumbani, anaweza kuwa na kuku, anaweza kuwa na umbwa, anakuwa na mbuzi. Utaangalia mbuzi inalala mnyumba yake, asubuhi atalamuka hata fagia ile nyumba, anaacha pale na shinda pale journée mzima. Pusi ilikuya huko nayo mnyumba inakuya inalambula vitu, hujui kama ile pusi ilishinda wapi. Ile pusi inaweza pata kule magonjwa. Unaangalia si tuko na gonjwa humu mnyumba. Sasa problem ni nini? Juu hatukulinda mazingira yetu. Huko nalala na nyama mnyumba, hairuhusiwi mtu kulala na nyama mnyumba. Sema unalala na nyama mnyumba, angalia gisi utalinda hiyo mazingira. Jengea nyama yako pembeni, hata kama utaijengea pembeni, ukumbuke kuwa na shafisha hiyo nyumba ya hiyo nyama, paske nayo kisha kwa ndani ya mazingira mabaya, hiyo vidudu vibaya itakuya inaambukiza, inatuambukiza. Mustiki takila inakuluma, inakuachia hiyo malali.
Upande wake, Desire Buyana, kordoneta wa mpango wa ukuzaji wa afya mkoani Kivu Kaskazini, anasema ni kwa lengo muhimu ndipo waliandaa hicho kikao.
Ya kuhimiza raia population kuhusu magonjwa ambayo inaambukizwa kupitia kwa wanyama kufika kwa wanadamu. Na kwa leo tumekwisha kuona kama magonjwa mingi ambayo inatatiza watu inapita kwa ile njia. Tunaweza kufanya kingo yenye iko ya muhimu.
Wanahabari waliohudhuria waliitwa kuwa wahimizaji wa wananchi katika sekta ya afya. Nikiripoti kutoka Goma, mimi ni Moses Kansonia, ni kwa niaba ya MTV.
Hii ni MTV kutoka Afrika Mashariki inayokutangazia leo kutoka hapa Tanzania. Niliyekuletea matangazo haya ni Oliver Nyeriga. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, Facebook, Twitter na Instagram, LinkedIn na website pamoja na YouTube kwa taarifa zaidi.
Endelea kusikiliza MTV.